Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, ndugu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kuna suali juu ya sheria ya dini ya Kiislamu inasemaje juu ya suala la kutanguliza kauli ya kaka mkubwa kuliko kauli zingine. Je, ni ada tu na mazoea au ni suala linasapotiwa na dalili katika Qur'ani? Jawabu ni fupi, ni kwamba naam, hilo ni suala linasapotiwa na dalili katika Qur'ani, na hiyo ni katika kumheshimu mkubwa ambako kumetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana, si katika sisi Waislamu yule ambaye hamuheshimu mkubwa wetu, kumpa tauqir na hadhi na heshima na haiba yake, asiyempa ukubwa wake mkubwa wetu na asiyemhurumia mdogo wetu. Kwa hivyo mkubwa anaheshimiwa na mdogo anahurumiwa. Nimeliona hilo katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zake Yusuf walipokuwa wanajadiliana baada ya mdogo wao kunasa pale katika lile tukio ambalo Yusuf alayhi salatu wassalam alilitengeneza ili abakie na mdogo wake Binyamin. Na mimi sitaki kufungua maelezo ya kisa marefu, lakini wakamrai Yusuf kwamba awape Binyamin. Tulikuwa tumechukua ahadi kwa mzee wetu kwamba lazima turudi naye, tusiporudi naye itakuwa ni tatizo kubwa, mzee wetu atashindwa kuvumilia, atapatwa na stress, mchukue mmoja wetu badala yake. Yusuf akasema hatuwezi kumchukua isipokuwa yule ambaye tumemkuta na hili tukio la yani tumekuta mzigo wetu ama chombo chetu katika mizigo yake. Kwa hiyo sura ilikuwa ni kama amekutwa na tuhuma. Sura ilikuwa ni kama amekutwa na tuhuma. Kwa hivyo Qur'ani inasema katika aya ya 80 katika surati Yusuf, falamma stayasu minhu khalasu najiya, zama walipokata tamaa ya kumshawishi Yusuf awape ndugu yao, khalasu najiyan, walikaa pembeni katika hali ya kunong'ona. Qala kabiruhum, akasema mkubwa wao. Kwa hivyo khalasu najiyan, akasema mkubwa wao. Kwa hivyo walikwenda pembeni ili watete ama wazungumze mazungumzo ya faragha. Qur'ani haiwezi kuwa tu ni jambo la bahati mbaya inasema akasema mkubwa wao. Ingelikuwa hilo swala la akasema mkubwa wao si la kimantiki, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asingelisema, angesema tu akasema mmoja wao, qala ahaduhum, akasema mmoja wao. Lakini hapa akasema akasema mkubwa wao, kwa maana kwamba yeye ndiye alianzisha mazungumzo, na hii ni dalili kwamba yeye ndio alikuwa kiongozi na alikuwa akipewa heshima na ndugu zake. Kwa hivyo yeye ndio akawa mwanzo wa kusema qala kabiruhum, akasema mkubwa wao, kaka yao mkubwa. Alam ta'lamu, hivi hamkujua ama hivi mnakumbuka, anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan, kwamba baba yenu amechukua ahadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtakuja na Binyamin alayhi salatu wassalam. Mazungumzo sio marefu, ni hivyo tu nilitaka kusema kwamba naam, ni swala linalozingatiwa kidini kusema bwana, tumekubaliana hivi, lakini tunasubiria kauli ya kaka. Kwa hivyo kauli ya kaka si sawa na kauli za wengine katika ndugu zake, ni kauli ya kiongozi. Isipokuwa akija na jambo ambalo linakhalifu sheria huwa linakhalifiwa, kwa sababu Al-Imamu Malik anasema kullun yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr, kila mtu kauli yake inaweza kuchukuliwa na ikaachwa isipokuwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.